Yes, mchezo umemalizika wananchi hapa viwanja vya TFF Kigamboni baada ya zile super sabu mbili kuingia dakika za mwishoni kabisa. Neema Po na Nasma Nancy almaarufu wameingia na kutuandikia goli la ushindi dakika za jioni kabisa na kuchukua pointi tatu na nazo Jangwani. Nitazungumza nao wachezaji hawa tujue nini walielekezwa na walimu na nini wamefanya mpaka tumehakikisha tumepata ushindi siku ya leo. Na kama ulivyoona baada ya goli kufungwa, Nasma alitoa machozi ya furaha. Atatueleza ni kwa nini alikuwa analia baada ya kupata ushindi katika timu yetu. Karibu sana, naitwa Martha John. Baada ya ushindi tumeona umekuwa umelia, ni machozi ya furaha au ni nini?
Ndiyo, ni machozi ya furaha.
Kwa nini?
Nimefurahi kwa mchango wa timu kupata ushindi. Nimefurahi sana.
Hebu tuambie mchango wako, uwezo wako ulioonyesha siku ya leo baada ya kuingia kipindi cha pili, ukaonyesha uwezo wa kutoa assist na mwisho wa siku ikawa goli.
Nilifuata tu maelekezo ya walimu, nikapambana hivyo tu.
Wachezaji wengi inakuwa ni nadra sana kama wewe kushinda goli afu mwisho wa siku anaanza kulia kwa uchungu kupambania timu yake. Nembo ya Yanga umeivaa leo hii na unatoa machozi kwa ajili ya hiyo.
Yes, napenda sana timu yangu, tunapopata ushindi huwa naumia tukipoteza. Kwa namshukuru Mungu kwa hiyo tulichokipata. Tutazidi kupambana zaidi.
Tuna mchezo na Siasia mbele.
Naahidi tutapambana, tutashinda. Wachezaji wenzangu tukiwa na ushirikiano kama hivi tutashinda.
Dakika za jioni kabisa umewainua wananchi kwa goli la ushindi wa kuongoza dhidi ya Fountain Gate. Unajisikiaje siku ya leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo nimeipata, kwa sababu nimeingia dakika za jioni sana. Lakini yote kwa yote nimeingia kwa moyo wa kujituma na nashukuru nimeweza kuipatia ushindi timu yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Pointi tatu zimebaki nyumbani.
Muda mrefu wananchi walikuwa hawajakuona ndani ya dimba na leo hii umeingia, umeweka kitu. Tuna michezo mingine mbele yetu, tunataka ubingwa.
Ni kweli kabisa, unajua kama mchezaji kuna nyakati tofauti tofauti unakuwa unapitia, especially injuries zinakuwa zinakuweka nje, unaona. Lakini ni moyo tu wa kujitoa na kujituma na kuamini kama ukipata nafasi unaweza kufanya kitu na kuisaidia timu.
Umejisikiaje kwanza leo umeingia tunakutupia goli hili hapo?
Kwanza mpaka sasa hivi mchezo umeisha, sijaamini kwa sababu dakika zilikuwa zishatupa mkono na mpinzani wetu alikuwa anashambulia sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana na pia nimefurahi sana, nimefurahi sana sana.
Kwa hicho ulichokionyesha siku ya leo, tuna mechi ijayo dhidi ya Siasia. Unaahidi nini wananchi?
Anapenda kuahidi ni mwendelezo ambapo nimeishia, nitaendeleza hapo na sitoweza kurudi nyuma na kuhakikishia timu yangu naipatia ushindi.
Inshallah.
Asante sana.
Kuvaa nembo kubwa kama hii afu kaitendea haki na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, wananchi wanafurahi, pia timu inakaa katika nafasi nzuri, ni jambo zuri. Kama ulivyosikia kutoka kwa Nancy, amesema amelia machozi ya furaha baada ya timu kupata ushindi. Anatamani kuona tunapambana na tunapopoteza anapata shida. Hiyo ndio inavyotakiwa kwa kila mchezaji. Umewasikia. Endelea kufuatilia Yanga TV. Naitwa Martha John, nyuma kamera ni William Hezron. Asante sana.